Habari mtumishi wa Mungu, karibu katika my YouTube channel. Na furaha sana siku ya leo kwa maana namshukuru Mungu ameniamsha nikiwa mzima mwenye afya. Namshukuru Mungu kwa neema zake. Asante kwa vibali. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni yule ambaye ni mwanzo na mwisho na vitu vyote kupitia yeye vikawa. Amina. Basi tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayestahili hilo. Basi leo tutaenda kuzungumzia moja ya maada ambayo ni muhimu sana. Dhambi gani ambayo hautasamehewa kamwe? Ni dhambi gani ambayo hautasamehewa kamwe? Na leo tutaenda moja kwa moja, tutakuwa na maneno mengi katika ile Mathayo 12:31 inasema mpaka 32. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Amina. Basi tunaona moja kwa moja dhambi ambayo hutasamehewa ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake nini? Kumkufuru Roho Mtakatifu ni baada ya kuwa Mungu tayari amekutumia kupitia vile vipawa na karama zake. Soma Paulo anazungumzia hili jambo. Baada ya Mungu kuwa sasa amedhihirisha uwezo wake kupitia Roho Mtakatifu, ukafanya kazi yake kupitia karama za Roho Mtakatifu, lakini baadaye ukarudi nyuma, ukaanza kuitumia huduma kwa ajili yako binafsi, ukaanza kuitumia huduma kwa ajili ya kuingiza kipato, ukaanza kuitumia huduma kwa ajili ya kunyanyasa wengine, ukaanza kuitumia huduma kwa kubagua, ukaanza kuitumia huduma kwa ajili ya kujipatia sifa. Basi moja kwa moja wewe unamkufuru Roho Mtakatifu. Unamkufuru kwa sababu unaijua kweli na kama manifest kupitia wewe, umeponya wagonjwa kupitia Roho Mtakatifu, lakini baadaye ukaanza kuitumia hiyo huduma vibaya. Na kwa sababu umeamua kumwacha Mungu, basi na yeye atakuacha. Amina. Kwa sababu umeamua kumwacha Mungu, naye atakuacha. Kwa sababu umeamua kumkufuru Roho Mtakatifu, naye atakuacha. Sasa mara nyingi watumishi ambao wanapitia huku huwa wanakuja kuona kwamba ni haki yao, kwa sababu utakuta mtumishi amezini leo, alafu kesho kaenda kwenye huduma na watu wameponywa, anachukulia kama sasa ni mazoea. Kumbe naweza tu nikaponya, nikafanya kila aina ya miujiza hata kama nina dhambi. So yanaanza kuja mazoea kama, na shetani ndo anaingilia kwenye mitego kama hiyo. Sijui kashangaa hiyo karamu ulionayo kumbe imetoka pia kwa shetani, kwa sababu shetani pia anafanya hayo mambo. Na hapa ni tunapaswa kuwa makini sana. Tunapaswa kuwa makini sana. Amina. Kwa hiyo hakikisha kama unaijua kweli Roho Mtakatifu tayari amejidhihirisha kupitia karama na mambo mengine, vipawa, hakikisha unabaki na huyu Mungu. Kama usichukulie kipawa au hiyo karama kwa mazoea, usije ukamkufuru Roho Mtakatifu na ukaenda motoni, kwa sababu usiposamehewa maana yake utakuwa na rundo la dhambi baada ya dhambi baada ya dhambi, kwa sababu dhambi ina tabia ya kutafuna.
Dhambi ni lango la adui kuingia kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu hata huduma itaenda kuharibika, kwa sababu tayari kuna mlango ambao umeufungua kwa ajili ya adui. Mungu atusaidie tuweze kuwa watiifu kwa huyu Mungu wetu, Roho Mtakatifu, hasa Roho wake Kristo, ili sasa tuweze kutembea katika njia ambazo zinampendeza Bwana.